Arudishwa alipotoka. Mohamed Mwinchande imetumbukizwa ndani kule, offside. Amekuta kwenye eneo la kuotea Abdul Hafidh Abubakar Salmin. Juma Mohamed Hassan anawekwa chini kwa mara ya pili, anachezwa foul. Captain wa timu ya Mjini Magharibi anaitwa kwenda kuonywa, naambia angalia bwana, huo mchezo sio kiungwana, hapo tumemaliza. Sawa bwana, naambia sawa shekhe. Bahati mbaya Nuhu Omari anaambiwa mchezo huo usirudie rudie kumcheza tena. Alishaachwa ile, kaenda kamtegea mwenzake. Imeingizwa ndani kule, inapigwa kubwa kwenye lango la timu ya Kigoma, anauzuia Mbeba Amani. Mbeba Amani anaubutua tena, unarejeshwa tena ndani huko kwa Captain Juma Mohamed Hassan. Leo shughuli anayo, kila akiingia watu hawampi nafasi, kila anapoingia anakumbana kwa shughuli anayo leo Juma Mohamed Hassan. Katika faulu zilizotendeka tano, tatu kachezewa yeye. Sasa zile alizoumizwa mara tatu inabidi azilipia hapa hasira zake. Juma kaianzia chini, bado balisha upande huku, wanaondosha Kigoma. Haruna kautibua mpira ule. Mjini Magharibi anakaa uzuri tena. Samiri Saidi Mwarami. Mwarami ana mambo mengi. Haya, wanapata free kick Kigoma, sema anaweza kuendelea. Walikutana wote jezi nambari 13, Kabongo Ramadhani wa Kigoma na Daudi Makame Haji. Beki, kaambia mimi beki bwana, anafuata nyayo za kina Ninja, za kina Cannavaro. Piga moja kwa moja Selemani, kona. Selemani Omari alipiga free kick ya moja kwa moja yeye mwenyewe. Kona wanapiga Kigoma kuelekeza kwenye lango la timu ya Mjini Magharibi. Captain Selemani ameingiza ndani kule, mkosa ule mpira kwa piga diving moja ile. Mjini Magharibi bado Kigoma ameupata. Michezo 1-2 ile pembeni huku sasa. Haruna Athumani kaitumbukiza ndani kule, golikipa ilikuwa 50-50, golikipa na mchezaji wa Kigoma na wote wapo chini. Yupo chini ya Sadi Omari Alawi, golikipa wa Mjini Magharibi, lakini pia mshambuliaji wa Kigoma Hemedi Hamisi naye pia yuko chini. Alituliza vizuri mchezaji hatari sana Hamisi, akaitumbukiza ndani ile, pamoja na kwamba aliuwahi mpira ule, lakini hakuweza kuona lango. Hemedi Hamisi akajikuta pia amepapatuana na golikipa Asad Omari Alawi na kochi Ramadhan Suleiman Ali anaona vipi tena vijana namna gani. Dakika mbili zimeongezwa na fourth official kutoka Dar es Salaam Christopher Mlangwa. Makocha mbalimbali wapo wa kufuatilia. Katibu mkuu wa TFF pia yupo hapa, kocha Coastal Union hali kadhalika. Wanapata free kick Kigoma. Onekana kucheza ndivyo sivyo, kapteni wa Mjini Magharibi. Ingizwa ndani huku, ndosha kapteni Selemani Omari ameukosa. Naam, kipindi cha kwanza kimemalizika. Kipindi cha kwanza kimemalizika, mchezo kati ya Mjini Magharibi wakicheza na mkoa wa Kigoma. Moja kati ya mchezo mzuri ambao tunashuhudia hapa, timu ambazo zilikuwa zikisifiwa sana kwamba hizi ndo zinacheza vizuri kulinganisha na mikoa mingine yote 36, ile ya kiserikali na ile ya kisoka. Ndo hivyo umemalizika hapa na kuonyesha kwamba kweli walistahili kufika fainali. Na hizi ndo takwimu kwa dakika za kipindi cha kwanza. Mashuti yalolenga lango ni matatu ya Kigoma, yalokwenda nje ni mawili kwa timu zote mbili. Kona Kigoma akipiga moja, Mjini Magharibi wakipiga mbili. Mjini Magharibi 0, Kigoma 0.
Kwa jumla yake pamoja na ile mikoa kabisa ya kiserikali ndio imepatikana mikoa 36, na katika hiyo 36 Mjini Magharibi na Kigoma ndo amefika fainali. Tunaposema mikoa ya Tanzania ni yote Tanzania bara na visiwani, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mikoa yote imeshiriki kwenye michuano hii, na hawa ndio vidume ambao wameingia fainali kwa mara ya kwanza. Historia inakwenda kuwekwa hapa. Kombe litakwenda Mjini Magharibi, pembezoni mwa uwanja wa Amani pale, ama itakwenda Kigoma kule kwenda kufufua soka ambalo linaonekana kidogo limedorora dorora kwa miaka karibu 20 sasa. Mambo si mazuri kule, pengine vijana hawa wanaweza kuwatoa kimasomaso. Tusubiri kuone, maana timu ya ligi kuu waliokuwa nayo ni timu ya wanawake ambayo iko ligi kuu, Sisters ya Kigoma, Kigoma Sisters. Lakini upande wa soka labda tuanzie hapa na vijana wa under 15, alafu mambo mengine yafuate. Kwa soka wako sawa sawa. Haya, Kigoma wamecharuka kweli kweli, wanaitafuta goli. Papatu papatu ile anageuka mbele tu mwenyewe Abdul Hafidh Bakar. Haruna akaitumbukiza ndani kule, nafasi ile kwa Kigoma, wanatangulia Kigoma. Hatimaye Kigoma wanatangulia kwa goli la Hemedi Hamisi, goli la kwanza la fainali kwenye fainali ya kwanza ya under 15 ikifanyika kwa mara ya kwanza Tanzania. Kigoma wanapata goli ambalo litakaa kwenye historia bila kujalisha matokeo mengine yoyote atakayefuata baadaye. Nilisema Kigoma kuna kitu anakitafuta hapa, akapiga fyongo kwa bahati mbaya beki wakati ule Abrazak Vuai Mohamed kamkuta mshambuliaji wakati Hemedi Hamisi akamalizia mpira ule ukaenda moja kwa moja wavuni. Kigoma goli moja sasa, kipata goli ndani ya dakika 5 za mwanzo za kipindi cha pili na kusababisha kocha wake kufurahi kweli kweli, Ramadhani Suleimani Ali. Haya, Kigoma kama wamefungwa wao hao, imeombwa huku kwa na tamaa ya kufunga na yeye. Pana ni Nu Omar ile. Captain Juma Mohamed Hassan tumbukiza pembeni huku kwa bwana mdogo Samiri Saidi Mwarami. Mwarami anapiga baiskeli, anaitumbukiza ndani huku, lakini anakaa uzuri Kigoma. Kuna burudani kumwangalia Samiri Saidi Mwarami. Mabadiliko anafanya Mjini Magharibi, anakwenda kwenye bench Ismaili Mwalimu Ismail, nafasi yake tena akaamua kutokea upande wa kule ili asicheleweshe. Anaingia Salum Kasim Salum. Selemani Omari anabutua mbele huku, mpiga tiktaka ndani kule. Majuto Almasi anamwacha golikipa. Mwamuzi kakauka, mwamuzi ameiacha vile vile. Majuto Almasi goalkeeper alienda kamweka teke lile. Sasa sijui watafsiri wa sheria kwa sie tunaotangaza na kufahamu zile 17 bila kukokotoa kanuni, kwa haraka haraka unasema ile ni foul kabisa, sababu kipa akukuta mpira kacheza mwili wa mtu. Anakwenda nje bwa mdogo Samir Saidi Mwarami, nafasi yake anaingia bwa mdogo mwingine ambaye kwa kimo unaweza kufikiri mtu na nduguye. Anaingia yeye Hemedi Mohamed Abdallah. Ngazi hii wamefanya sawa sawa, jaza ndani kule na unyaka goalkeeper, japo ilionekana kama anataka kujifunga wenyewe. Natolewa nje, tutakwenda kurusha vijana Mjini Magharibi. Munda ile na kabumbu linazuiliwa na Ali Hamisi Ali. Kauna wa mtu pale haraka haraka, ameanza Mjini Magharibi kwa Captain Juma Mohamed Hassan. Juma anajaribu mwenyewe kwa mbali, goal kick. Alituma shuti la mbali lile, namna lilipoenda kudunda na nje. Akaambua vijana mjini, bado kabumbu alina mwenyewe.
Haruna ametanguliziwa sasa, Haruna Athumani naye anamchezea 1-2 kijana Hamisi. Kaa uzuri anautoa nje. Namuona isiwe tabu, acha kabumbu liende nje. Abdrazak Vuai Mohamed. Majuto Almasi tumbukiza ndefu ndani kule. Anacheza goalkeeper, mpira unakwenda nje, kona nyingine. Itandika ndosi ile Isa Saidi. Anakwenda kupiga mpira ule Majuto Almasi ameshaanza kona fupi. Ameachwa mtu ndani ya boksi. Tumbukiza ndani kule. Bado nagonga kichwa na kamata goalkeeper Asad Omari Alawi. Kita hivyo goalkeeper anaambiwa weka tu chini uanze kabumbu hilo. Jisho tena Ali. Natolewa nje ule na Ali na kwenda kurusha Kigoma. Dakika zikisalia 7 na sekunde kadhaa kabla kumalizika kwa fainali hii. Wakati michuano inaanza kunoga ndo inamalizika. Kuna wachezaji wawili wa Kigoma wako chini. Mmoja katikati huku karibu na katikati ya uwanja na beki kule. Beki ni captain Selemani, ndio Selemani Omari. Anaambia wenzake mwangalieni, mwangalieni. Kama kuna lolote tutastuana. Refa inabidi akamwangalia na mwingine kule vipi. Akamwangalia mwenye afadhali, kuna mwingine yuko hoi zaidi. Na mwenye taaluma yake akifika utajua tu. Kwanza amwambia nyosha miguu kwanza. Mambo mengine yataendelea kwanza. Maana kila jambo na mtaalamu wake. Anaitumbukiza ndefu ndani huku. Wanaotoa nje Kigoma, kona. Jaza ndani huku. Nafasi ile naondosha Kigoma. Omari Alawi ananyanyuka, mfungaji wa goli ule Hemedi Hamisi, kwamba anaweza kaendelea, hahitaji uangalizi wowote. Free kick na mwamuzi sasa anajisachi na kadi ya njano inatoka kwa mchezaji wa Kigoma kwa kucheza ndivyo sivyo. Kadi ya njano kwa Idris Saidi kwa mchezo usiokuwa kiungwana, akimchezea foul kapteni na kapteni pale gangamara gangamara. Kapteni wa Kigoma akachezewa ndivyo sivyo na kapteni wa Mjini Magharibi anamuuliza vipi tena shekhe, na kadi ya njano anapewa Juma Mohamed Hassan. Kaangalia akamezea, kaona da, acha ninyamaze, shapewa kadi hapa. Inaonekana akivuta jezi ile. Wanaondosha kwenye eneo lao. Dakika 3 zimeongezwa. Dakika 3 zimeongezwa. Captain Juma Mohamed Hassan kaitambariza ile mbele kule. Anaikimbilia mbeba Amani. Utoa nje, atakwenda kurusha Mjini Magharibi. Bado muda unatosha kwa goli moja na dakika zilizopo bado lolote linaweza likatokea. Haya, Mjini Magharibi sasa atafuta goli, ingiza ndani, nafasi ile kwa Mjini Magharibi, nagonga kichwa kile. Namna gani wanakosa nafasi ile Mjini Magharibi. Alijaribu si haba, ilitumbukizwa ndani huko na kijana ule Mohamed Mwinchande, lakini kichwa alichopiga Salum Kasim Salum kaenda nje. Mabadiliko Kigoma, kaingia dogo kapiga ile kitoko ya mwasi, piga yenu la kutisha, afu bwa mdogo kweli kweli kutoka Kigoma. Ahmad Ramadhani kapiga maenu. Ahmed Ramadhani ameingia tu kutana rabsha. Cha. Wapo uwanjani. Naam. Wanaambiwa subiri kwanza. Inaonekana kuna tatizo pengine labda golikipa ndio anasema msuli. Wanaitwa madaktari, lakini sidhani kama mwamuzi atamwacha hivi hivi. Kocha huyo Ramadhani Suleiman Ali ndio asingeweza kumwacha hivi hivi.
Amejua tu ile ni janja janja. Inaonekana msuli kama umemkamata jamaa, anaenda kuunyosha ule, kupiga piga umwachie, lakini hiyo haimfanyi mwamuzi kutokumpa kadi. Kocha Ramadhan Suleiman Ali anakwenda kuweka rekodi hiyo, michuano ya vijana ya kwanza kushirikisha mikoa yote 36 ya kisoka ikisimamiwa na TFF moja kwa moja, sio ile ya taasisi mbalimbali iliyoanzisha, ambao ni rasmi ya TFF. Na kadi ya njano imekwenda kwa golikipa Hamza Juma, ambao kwake si hasara, maana pengine mwakani asirudi, maana michuano hii ni ya kiumri. Wameshaanza friki kile Kigoma, imepigwa ndefu huku ndani, mfungaji wa goli ule Hamisi Hemedi Hamisi Hemedi, mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Mjini Magharibi wanaondosha hatari ile, bado lolote linaweza likatokea, maana kabumbu alijamalizika na goli lenyewe ni moja. Captain Selemani Omari kwenda nje. Naam, rasmi Kigoma ndio mabingwa rasmi kwa mara ya kwanza kabisa, michuano iliyoandaliwa na TFF kwa ajili ya vijana wenye umri chini ya miaka 15, kombe linakwenda Kigoma. Kabumbu la vijana Kigoma wanaibuka mabingwa. Sasa wachezaji ndio wanambembeleza mwalimu, hii imekuwa vice versa. Vijana wa Mjini Magharibi nao pia wanajipongeza walipofikia sihaba, wamezishinda au wameshinda mikoa mingine 34, wao wakishika nafasi ya pili nyuma ya Kigoma. Wote hapa walipofikia ni mabingwa. Kapteni ana kazi ya kumbembeleza kocha wake, na waamuzi nao shughuli ya kwao wameimaliza salama. Walishaanza hapo, maana walishaanza kucheza kabla ya mziki. Burudani aina yake. Kigoma ndio mabingwa wa michuano ya umri chini ya miaka 15 ikifanyika kwa mara ya kwanza Tanzania. Pongezi kubwa ziende kwa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, lakini pia vyama vya mikoa ambavyo viliratibu michuano hiyo kwenye mikoa yao na kutengeneza timu ya mkoa, nao pia wamefanya kazi kubwa sana. Pongezi ziwafikie popote pale walipo.
Mimi ni Alwata Ramadhan Ngoda, nipo hapa na nianze kuzungumza na kocha wa Kigoma Ramadhan Ali. Kocha, hongera sana.
Asante, asante.
Umeziwa nini kiasi cha kutodhibiti hata kushindwa kudhibiti machozi?
Yani nilikuwa nimetumwa kombe.
Umetumwa kombe.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Hapa ipi ambayo hasa imekuwa siri ya mafanikio yako katika mashindano haya?
Ni kuandaa vijana katika hali nzuri na kuwatengeneza kisaikolojia, na nikawaambia ni kitu gani tumekuja kukifanya. Sawa. Kwa hiyo na wenyewe wamenisikiliza, wamefuata maelekezo yangu. Leo nimekuja na approach tofauti na zote nilizokuwa nacheza siku zote. Nilikuwa nikicheza 4-3-3, lakini leo nimechange, nilikuwa nabadilika kama nilivyoelekeza wanangu. Tulianza na 4-3-3 tukabadilika tukacheza 4 tukacheza 4-5-1, tukaenda na badilika tukacheza 4-4-2, tulipopata goli tukarudi tena kucheza 4-5-1 ili tuweze kupata matokeo ya kunyakua kikombe hichi.
Kipi ambacho hasa kilisababisha mabadiliko haya tofauti na ulivyocheza katika michezo ya awali, licha ya kwamba ulikuwa ulipata ushindi katika michezo ya mwanzo?
Mchezo wa fainali hauna ufundi. Mchezo wa fainali ni mchezo wa kutengeza historia ya maisha yako katika soka. Na hili mimi ni kombe langu la kwanza kulinyanyua, na kama ni kombe langu la kwanza nimenyanyua kitaifa Tanzania. Kwa hiyo nimekuja na approach ya kutafuta kombe, sikuja tena kucheza ili jukwaa lifurahi. Nimekuja mimi kutafuta kombe mchezo wa leo wa fainali.
Hongera sana.
Asante, asante.
Naam, huyo ni kocha Ramadhani Ali wa vijana ama wa timu ya Kigoma ambaye amewaongoza vijana wake na kuweza kuchukua ubingwa wa kwanza kabisa wa michuano hii ya vijana umri chini ya miaka 15. Lakini pia kushoto kwangu, kulia kwangu ninaye kocha Hamis Hamis. Kocha, pole kwa mchezo.
Asante, nimeshapoa.
Sehemu gani ambayo Kigoma walikuwa bora zaidi ya wewe leo hii, ukizingatia kwamba mchezo uliopita mlicheza vizuri na mkaweza kupata ushindi, wala ulikuwa mwembamba goli moja?
Unajua haya mashindano ni ya under 17, under 15 sorry. Kwa kuwa yameonekana Tanzania nzima, nashukuru Watanzania watajaji. Mimi sikuja competition ya kuchukua kombe, nimekuja na uhalisia vijana. Kwa hiyo wataangalia Mjini Magharibi wakoje, Na Kigoma wakoje? Mwalimu kazungumza vizuri tu, kaja kuchukua kombe. Lakini lengo la mashindano haya TFF nadhani ni jinsi ya kuangalia vipaji, kuunda timu yetu ya taifa ya Tanzania ya under 17 nzuri. Kwa hiyo hawa sijui walikuwa wapi, hata tukashindwa kuwachagua wachezaji kama wangetusaidia AFCON, kwa sababu tulikuwa host city, wangetusaidia. Kwa hiyo nawapongeza Kigoma, wamefanikiwa. Lengo lao kuja kuchukua kombe, wamefanikiwa.
Mgaga na upo hali wali mkavu, umekosa kombe, unajivunia nini mpaka unarudi Zenji?
Anajivunia historia kufika final. Unajua kuchukua watoto ndani ya wiki mbili alafu akaja akaperform kama hivi. Mimi na imani watu wanajua hichi kizuri hichi kibaya. Wameona vipi mjini ipo na vipi Kigoma walivyo. Mimi nakwambia tena, Tanzania hiyo mashindano yameonekana Tanzania nzima. Kwa hiyo watu watajudge. Vipi mjini Magharibi, vipi Kigoma alivyo. Nadhani hata wewe mwenyewe mtangazaji ulikuwa unaona vitoto hivi. Na watu mtu ana miaka 14 yule angetusaidia AFCON, wangetusaidia wale. Lakini sasa ndio hivyo, watu walikuwa zaidi katika kushindana, sio uhalisia wa haya mashindano.
Kabla ya mashindano vijana wako uliwaweka pamoja kwa muda gani kiasi cha kujivunia kwamba walikuwa na chemistry ama walikuwa na mshikamano kiasi cha kucheza kwa ushirikiano kama timu?
Ni muda wa wiki mbili. Tumekaa muda wa wiki mbili. Uzuri wa haya mashindano ya vijana mjini yanachezwa, mjini Unguja yanachezwa. Na ndio maana hata watakiwa under 3 basi watakuja huko. Sio under 13, under 3 watakuja. Watoto wanashindana. Kwa hiyo mashindano mjini yapo Tanzania nzima, wilaya ya mjini, mashindano ya watu wanashindana. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Kigoma kusema kweli.
Shukrani kocha Hamis.
Asante.
Naam, huyo ni kocha Hamis akizungumza baada ya timu yake kupoteza kwa 1-0, ushindi ambao unawapa Kigoma ubingwa wa kwanza wa michuano hii ya vijana umri chini ya miaka 15, na wanapeleka furaha hiyo kule Kigoma Ujiji na maeneo mengineyo ya mkoa wa Kigoma. Kama ulivyomsikia kocha Ramadhani Ali anajivunia na amejipanga kuja kuchukua kombe na hatimaye amefanikiwa. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda kutoka katika uwanja huu wa Uhuru hapa Dar es Salaam.
Kombe ndo linaingizwa uwanjani,
Na shati wamependeza kweli kweli.
kombe lile linaingia uwanjani.
DJ asante. Sasa kwa heshima na taazima, namwomba kaimu makamu wa rais wa TFF.
Katika vitu ambavyo unaweza kuwakera watoto wa Kigoma ni kuwakatia mziki. Na kombe lenyewe ndo hili kama ambavyo linaonekana.
Tunaanza zoezi letu la zawadi, visho medali na mtavisho medali na Adeni, ndugu Adeni ndio atawavisha medali hizo.
Waamuzi wa kutafuta mshindi wa tatu mchezo kati ya Ilala na Mara walikuwa ni Mohamed Dumi wa Morogoro,
Waamuzi wengine wale waliochezesha mshindi wa tatu, karibuni kwa ajili ya medali.
Jackson Muya wa Morogoro, Given Michael wa Njombe na Monica Wazaeli wa Singida. Hawa ni waliochezesha fainali.
Baada ya waamuzi kutakuwa na kabisa wa mshindi wa tatu na fainali Tajdini na Maalim Saleh, karibu kwa ajili ya kuvishwa medali. Mshindi wa tatu na fainali, karibuni kwa ajili ya kuvishwa medali, na mtavishwa na ndugu Adeni, mjumbe kamati soka la vijana TFF.
Na wakimalizika waamuzi kwa namna anavyoongoza shughuli MC ni kwamba atakuja kamisa wa mchezo wa awali Maalim Saleh Romario pamoja na Mohamed Tajdin la Serengeti Boys, na huyu ni Mohamed Tajdin ambaye alikuwa kamisa kwenye mchezo wa fainali.
Lakini wakati huo wanaofuata sasa wengine ni coach. Hiyo ni timu yenye nidhamu bora Mara, na watapewa zawadi na ndugu Lameki Nyambaya.
Na timu yenye nidhamu ni timu ya mkoa Mara ambao walikuja vijana wadogo kweli kweli.
Pata zawadi yako,
Apata zawadi ya timu yenye nidhamu.
na zawadi yake atakabidhiwa na katibu wa shirikisho la mpira Zanzibar Joseph Godwin Kamala, ndio huyo anaenda kupokea zawadi yake. Huyu ndiyo golikipa bora wa mashindano haya kati ya timu 34 mikoa 30 ya Tanzania.
Okay, Joseph Godwin Mwansasu ndo anaenda kupewa zawadi ya golikipa bora.
Anapata zawadi yake. Baada ya golikipa bora, mfungaji bora ni Daudi Saidi Asumani toka Ilala. Dadi.
Mfungaji bora ni Daudi Athmani ambaye kwenye mchezo mmoja tu wa leo hii kutafuta mshindi wa tatu alifunga magoli 5 yeye peke yake. Sasa unaweza ukafikiria ameshafunga mangapi kuanzia hatua ya awali, lakini leo tu kafunga goli 5 kwenye mechi moja. Kwa hiyo bila shaka katika wale
Anaofuata ni mwamuzi msaidizi bora wa mashindano haya, ni kutoka Morogoro, anaitwa Dismas Lesprus.
walofanya vizuri, bila shaka naye yuko sawa sawa.
Karibu kwa ajili ya zawadi, na atakabidhiwa zawadi na ndugu Rameki Nyambaya, makamu mwenyekiti soka la vijana TFF.
Respicious Dismas, line 1 ndo line bora akitajwa, anatokea Morogoro.
Baada ya tukio hili atapata mwamuzi bora wa mashindano haya ambaye ni Emmanuel Safari.
Naam, huu ni kijana kutoka Morogoro, Respicious Dismas ndo line bora wa michuano.
Singida, na atapewa zawadi yake na mjumbe wa vijana
Naam, huyo ni Respicious Dismas kutoka Morogoro, line bora.
soka la vijana TFF ndugu Aden.
Na sasa mwamuzi bora ametangazwa kuwa ni Emmanuel Safari. Emmanuel Safari kutoka Singida ndio mwamuzi bora wa michuano hii, ambaye pia amechezesha mchezo wa fainali.
Baada ya zawadi hiyo, sasa zawadi inayofuata ni kocha bora wa mashindano haya ambaye ni Madenge Omali,
Kwa hiyo anakwenda kupata zawadi yake tena nyingine, na akitakiwa kila la heri. Anaambiwa sasa rudi uweze kukabidhiwa. Kocha bora ni Madenge Omari kutoka Mara. Madenge Omari kutoka Mara, bila shaka ni mwanzo mzuri kwa mkoa wa Mara.
Zanzibar Football.
Ni vijana ambao hata mwakani anaweza akarejea nao tena, na bila shaka amefanya kazi kubwa. Na kwa mwalimu kama huyu kuja na vijana wadogo vile kuwaamini, anaonekana dhahiri anajenga soka na si kutafuta kombe moja kwa moja, na alistahili kwa kweli kwa timu aliyokuja nayo na sehemu aliyofikia ilikuwa ni sahihi.
Hatua inayofuata sasa ni ya mchezaji bora. Mchezaji bora ni Juma Mohamed Hassani toka Mjini Magharibi,
Mchezaji bora wa michuano hii ni kapteni wa timu ya Mjini Magharibi Juma Mohamed Hassan, mchezaji mmoja hatari kweli kweli.
na zawadi yake anakabidhiwa.
Furaha ikizidi sana huwa machozi yanakuja yenyewe automatically. Naambia kamata hapa tuangalie mbele. Ndio, furaha ikizidi wakati mwingine machozi huwa yanakuja tu. Wakati mwingine mpaka uelewi machozi huwa yanaashiria nini.
Tukio linalofuata sasa, tumemaliza zawadi za mmoja mmoja, tunaenda zawadi za timu.
Maana unaweza toka na machozi wakati una huzuni, ukatoka machozi kwa umefurahi.
Mshindi wa tatu wa mashindano haya ni Ilala. Karibu kwa ajili ya kupata zawadi,
Sasa ni waloshika nafasi ya tatu kwenye michuano hii, timu ya mkoa wa Kisoka wa Ilala.
na atawapa zawadi hii.
Yeye ndo amepewa nafasi ya kuwapa medali vijana wa Ilala ambao katika zile timu tatu zilikuwa zinasemwa sana kuchukua ubingwa na wenyewe walikuwemo. Na kuna mchezaji mwisho kule sasa, kwa idadi iliyobakia atapata medali kweli? Ndio sawa sawa, idadi ilikuwa sahihi. James Tenga huyu akiwa mwisho kabisa kwenda kuchukua.
Hatua inayofuata Magharibi.
Na Mjini Magharibi ndio hao wakienda wakiongozwa na Ali Hamisi Ali, beki wa kushoto kwa karibu tu pale, akifuatiwa na mwenzake Daudi Makame Haji na bwa mdogo yule ambaye ana makeke makeke sana uwanjani, Samir Saidi Mwarami ameshapatiwa naye medali yake pia. Na mwavaa kijana, uende kaonyeshe nyumbani kwamba mnaponiruhusu kwenda kucheza basi hivi ndio.
Lakini pia tukumbuke kesho Chamazi ni fainali ya ligi kuu mshindi wa ligi ya vijana chini ya miaka 17.
Medali nyingine anapewa Salum Kasim Salum huyo, na anapatiwa medali nyingine Captain Juma Mohamed Hassani.
Wakati huo mabingwa wajiandae kwa ajili ya kupata zawadi ambazo zimeandaliwa.
Sasa wanakuja technical bench ile ama viongozi wa timu. Katibu mkuu wa ZFF akiwapongeza bana, hongereni sana, mmetuwakilisha katika mikoa ya Zanzibar ile, mmefanya vyema. Sasa ni mabingwa,
Kigoma.
sasa ni Kigoma.
Na zawadi watakabidhiwa na makamo wa rais wa TFF ndugu Asmani Nyamlani. Kapteni huo wa mwisho.
Makamu wa rais wa TFF akiwavalisha medali, akianza na mchezaji mwenye jezi nambari 4 wa Kigoma ambao leo hakucheza, na vijana wa Zanzibar akionyesha uungwana wa kuwekea guard of honor kwamba unapita huku unawasalimia bana, hongereni kwa ubingwa. Moja kati ya fair play ya kiungwana kabisa hii, ambao hata si ya kulazimishwa, wao wenyewe tu kwa uungwana wao wameamua kuweka ile guard of honor. Ni maridadi sana hii, wamefanya kitu kizuri sana vijana Mjini Magharibi. Fair play moja nzuri sana hii wamefanya, na hii inajenga urafiki kwa sababu watakutana pengine under 17, watakutana pengine under 20, under 23, na baadaye hata timu ya taifa wanaweza kukutana au kwenye vilabu wakakumbukana kule.
Nyamlani akiendelea kuwakabidhi na medali, wakati huu sasa akivalishwa Majuto Almasi. Anafuata namba 5 ni Idris Saidi. Ba mdogo Ahmad Ramadhani anaonekana kufurahi zaidi. Huyu anaopita ni Majuto Almasi akisalimiana na wenzake. Kocha huyo Ramadhani Suleimani Ali naye alikadhalika akichukua medali yake. Mwishoni ni Captain Selemani Omari ambaye yeye ndo kocha wa timu ya Kigoma.
Haya, kapteni wa timu ya Kigoma na mgeni rasmi wa mashindano haya, makamo wa rais wa TFF anakabidhi kombe.
Na
Makofi jamani, tupige makofi, piga makofi.
Selemani Omari akikabidhiwa kombe lile na mgeni rasmi,
Asante namna hiyo.
na watu wanalisubiria kwa hamu huku vijana wa Kigoma
Haya ndugu, tunashukuru sasa kwa ambacho mmekitenda. Tunaomba sasa muweze kurudi high table.
kwa ajili ya kuhakikisha tu wanafanya vizuri, kulishangilia kweli kweli. Selemani Omar Mohamed kapteni anaambia subiri kwanza, subirini kwanza, subirini kwanza, kwanza subirini. Haya, Kigoma ndio mabingwa wa michuano sasa, wasije wakaligawana, kila mtu akaondoka na kipande chake. Kocha Ramadhan Suleimani Ali wanaenda kwa mashabiki wao wachache waliojitokeza hapa uwanjani.
Shukrani nyingi kwa wadau mbalimbali, Lady Cross, Afya, Philibert Bayi International Airport, Philibert Bayi School.
Haya, Kigoma walikuja baadhi ya watu ambao wana asili ya mkoa wa Kigoma, walikuja wachache
Shukrani nyingi sana zimfikie popote alipo, lakini pia Scout Boys, watu mbalimbali, wadau mbalimbali, RFA, chama cha mpira.
kwa ajili ya kuhakikisha na support timu yao, lakini mpaka hapo ndio shughuli nzima kwa mwaka huu imemalizika na mabingwa ni Kigoma, mchezo ukimalizika kwa ushindi wa goli 1-0.
Haya, washabiki wa
Kwa niaba ya wote ambao tulikuwa naye hapo tangu kwenye hatua ya nusu fainali mpaka leo fainali, crew nzima ikiwa chini ya Nixon Kabumbile, mimi ni Pasco Kabombe, tukisema shukran kwa wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamehusika na matangazo haya moja kwa moja, uongozi mzima wa sports wa Azam TV na mabosi wote wa Azam TV kwa kuruhusu jambo hili jema kuonekana nchi nzima na kila mmoja kuweza kushuhudia namna vijana ambavyo wanaweza kusakata kabumbu, lakini pia kwa TFF kwa kuandaa michuano hii na kuruhusu Azam TV kuweza kuonyesha.
lakini pia
Tunasema asante sana kwao na tunashukuru kwa kutupatia nafasi hii ili kila Mtanzania na mwana Afrika Mashariki aweze kushuhudia michuano hii. Mimi ni Pasco Kabombe, mpaka wakati mwingine tukutane kesho kwenye michuano ya vijana kule Chamazi, lakini kwa sasa endelea kutazama Azam Sports 2.